Endesha jahazi hili katika lugha ishara ni Vivian Wangechi. Kumbuka matangazo haya yanakujia mubashara kupitia mtandao wetu wa kijamii wa Facebook @KUTV Kenya, na pia unaweza kulonga nasi kutumia mtandao wa Twitter @KUTV_Kenya na @OJSamson. Na tunaanza na taarifa kuhusiana na hali ya usalama katika kaunti ya Laikipia, ambapo shule moja ya msingi kaunti ya Laikipia alasiri ya leo imeteketezwa na washukiwa wa ujambazi, siku moja baada ya Baraza la Kitaifa la Usalama kuweka sehemu hiyo katika uangalizi wa kiusalama. Majambazi hao walizua fujo na kufyatua risasi wakiwashambulia maafisa wa usalama.
Operesheni ya serikali kufagia wahalifu imeibua majibizano ya ufyatuliaji risasi leo mchana kati ya polisi wa akiba na majangili Laikipia, huku shule ya msingi ya Malgwet ikiteketezwa. Baadaye wakora hao walitorokea bondeni.
Na mara nyingi hawa jamaa wakiona askari wanakuja, sio kama sehemu zingine ambazo utaona mhalifu akiona polisi anatoroka. Mara nyingi hawa wakiona polisi inakuwa ni vita, mnapigana mpaka muwashinde ndio watoroke. Uzuri kuja kuwa na any case ambao labda wamekuja wakapiga askari mpaka wakawakimbiza, hapana. Imekuwa ni vita, wanarusharusha marisasi wakitoroka. Kama hawa, ile nia ya kupiga risasi ilikuwa ni kwamba walikuwa wanakava ng'ombe zao, maana walikuwa na mifugo hapa. So walikuwa wanasukuma mifugo, alafu wale wengine wanabaki nyuma wanapiga marisasi.
Kwa kawaida vita huleta maafa zaidi, uharibifu wa mali na watu kupoteza maisha. Hali si tofauti na hii katika kaunti ya Laikipia, eneo la Ol Moran. Wenyeji wanapitia hali ngumu kutokana na uhasama unaoendelea baina ya wafugaji na wezi wa mifugo kwa siku 3 mfululizo. Wakazi wa Laikipia hawajakuwa na furaha baada ya nyumba za baadhi ya wakazi kuteketezwa na wezi wa mifugo. Tukio hilo limeongeza zaidi uoga kati ya jamii hizo na sasa hawajui ni lipi litatokea baadaye.
Ikifika Jumatatu kama serikali haijafanya chochote, tutaweka watoto wetu kwa mabasi, kwa Probox, kwa matatu, tupelekee Matiang'i. Kwa sababu katiba ya Kenya inasema elimu ni ya bure na ni lazima. Na sasa serikali wanalazimisha watoto wetu kukaa nyumbani kwa sababu ya wao kushinda kutulinda.
Inasemekana kwamba serikali kuu kupitia Wizara ya Usalama imechangia hali hii kutokana na utepetevu. Haya ni kwa mujibu wa kauli ya gavana wa Laikipia, Nderitu Muriithi, aliyetaka serikali kuu kujukumika katika kujali maslahi ya wakazi wa Laikipia.
Komanda wako simuoni, OCPD simuoni, ma promises tu. Tunataka tuseme hivi, Rais Uhuru, take action. Your citizens are dying, take action.
Viongozi walalamika kwamba serikali ilipowaondoa askari wa akiba wa polisi kutoka Laikipia haikufanya hivyo kwa kaunti jirani, na hili limechangia hali hii ya usalama.
Kwa hivyo tunataka kumwambia Mheshimiwa Matiang'i, Mheshimiwa Kibicho. Kibicho juzi tulikuwa na yeye kwa ofisi, tukaongea, akaniambia kwamba ati ile operation itafanywa hapa, ati haki ya Mungu kutakuwa watu wanalia. Mimi nikashindwa, kwani operation ilikuwa ni sisi tunyoroshwe?
Hapo jana, Tume ya Usalama ya Kitaifa ilitangaza kafyu ya saa 12 jioni hadi saa 12 asubuhi katika maeneo athiriwa, ikiwa ni pamoja na tarafa ya Ol Moran, na leo inatarajiwa kutangaza maeneo zaidi ambayo shughuli ya operesheni itafanywa.
Na tunataka kusema hapa mbele ya wananchi na mbele ya Kenya ya kwamba hii operation ambayo imetangazwa miaka mingi haijapita Naivasha, iko Nairobi na iko na watu ya Nairobi. Hakuna operation ambayo imefanywa Laikipia.
Tume hiyo pia inataka viongozi, wanasiasa, wafanyabiashara pamoja na maafisa wa umma wengine ambao wamehamisha mifugo yao kinyume cha sheria katika maeneo ya mizozo kuwaondoa ndani ya saa 24. George Mapesa, Runinga ya KU.
Na tukisonga mbele, moto